Ndugu washiriki, kwa niaba ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, napenda kuwakaribisha washiriki wote katika semina hii muhimu itakayowahusisha mratibu wa uandikishaji wa mkoa, maafisa waandikishaji, maafisa waandikishaji wasaidizi ngazi ya jimbo, maafisa wa uchaguzi, maafisa ugavi na maafisa tehama wa halmashauri. Kwa nafasi ya pekee, ninapenda kuwapongeza washiriki wote kwa kuteuliwa na tume kuendesha na kusimamia. Sina shaka kuwa kuteuliwa kwenu kunatokana na ujuzi, uwezo na weledi mlionao katika kutekeleza majukumu ya kitaifa, likiwemo zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, ikiwa ni maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ni matarajio ya tume kuwa kutokana na semina hii kila mmoja wetu atapata elimu na ujuzi wa kutosha utakaomwezesha kutekeleza majukumu yake ili kufanikisha uboreshaji wa daftari. Mafunzo haya yatahusisha namna ya ujazaji wa fomu pamoja na kutumia mfumo wa uandikishaji wa wapiga kura, yani Voters Registration System VRS, ili muweze kupata uelewa pamoja utakaowapa fursa ya kutumia kwa ufasaha mfumo huo pamoja na vifaa vingine vya kuandikisha wapiga kura. Mafunzo haya yanawajibisha maafisa waandikishaji wasaidizi ngazi ya kata, na kisha nao watatoa mafunzo hayo kwa waendeshaji wa vifaa vya biometriki na waandishi wasaidizi ambao ndio watakaohusika na uandikishaji wa wapiga kura vituoni. Aidha, maafisa tehama watapatiwa mafunzo maalum ya jinsi ya kukabiliana na changamoto mbalimbali za kiufundi, yaani troubleshooting, endapo zitajitokeza wakati wa zoezi la uandikishaji wa wapiga kura vituoni. Nimejulishwa kuwa baadhi yenu mlibahatika kushiriki katika kuratibu na kusimamia utekelezaji wa shughuli mbalimbali za tume, ikiwemo uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika awamu zilizopita. Kwa kutumia uzoefu mlionao na mafunzo mtakayopatiwa, ninaamini mtafanya kazi zenu kwa weledi, bidii na moyo wa kujituma ili kufanikisha zoezi hili. Pia nawasihi kutumia uzoefu wenu mlionao kuwasaidia wenzenu ambao hawakuwahi kushiriki katika zoezi kama hili ili waweze kutekeleza majukumu yao kikamilifu. Vile vile, wakati wa uboreshaji wa daftari, mawakala wa vyama vya siasa wataruhusiwa kuwepo katika vituo vya kuandikishia wapiga kura. Jambo hili ni muhimu kwani litasaidia kuleta uwazi katika zoezi zima, lakini pia mawakala hao watasaidia kutambua waombaji wa eneo husika, hivyo kupunguza kutokea kwa vurugu zisizokuwa za lazima. Mawakala hawa waruhusiwi kuwaingilia watendaji wakati wote wa utekelezaji wa majukumu yao vituoni. Tume imetoa kibali kwa asasi za kiraia 157 kwa ajili ya kutoa elimu ya mpiga kura. Pia imetoa kibali kwa taasisi na asasi za kiraia 42 kuwa waangalizi watakaoshiriki katika zoezi la uboreshaji wa daftari, ambapo kati ya hizo taasisi 9 ni za kimataifa na 33 ni za ndani ya nchi. Inasisitizwa kwa maafisa waandikishaji kuwa ambavyo wamepatiwa na tume ni utambulisho tosha. Kwa kusisitiza, ni muhimu kutekeleza majukumu yenu kwa umakini katika kila eneo, ikiwemo utunzaji wa vifaa vya uandikishaji, hasa ikizingatiwa kuwa vifaa hivi vimenunuliwa kwa gharama kubwa sana na vinatarajiwa kutumika katika maeneo mengine ya uandikishaji nchini. Kutokuwa makini katika utunzaji wa vifaa hivi utapelekea athari kubwa katika ukamilishaji wa zoezi hili muhimu. Aidha, mnapaswa kuzingatia maelekezo yote yatakayotolewa na tume ili muweze kuyafanyia kazi wakati zoezi litakapokuwa limeanza. Matokeo bora ya zoezi hili yanategemea uwepo wa ushirikiano mkubwa kati ya watendaji wote wa uboreshaji, serikali, vyama vya siasa na wadau wengine wa uchaguzi. Ninawasihi muwe na ushirikiano mzuri na wa karibu na tume wakati wote mtakapokuwa mnatekeleza majukumu yenu, na ikiwa mnahitaji ufafanuzi au maelekezo yoyote, msisite kuwasiliana na tume. Nimalizie hotuba yangu kwa kukumbusha kauli mbiu ya zoezi letu hili inayosema kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Baada ya maelezo hayo, ninawatakia mafunzo mema na utekelezaji mzuri wa jukumu hili muhimu lililopo mbele yenu. Na sasa ninapenda kutamka kwamba mafunzo haya yamefunguliwa Rasmi. Asanteni sana kwa msikilizo.
Naitwa Kleti Marco Mumwi, ni afisa wa uhamiaji wa mkoa wa Songwe. Leo tuko kwenye semina ya uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo na sisi kama idara ya uhamiaji tumekuja kutoa elimu hasa hasa kwa wao wanaoandikisha, kuhakikisha kwamba wanaoandikishwa ni raia wa Tanzania na wala sio ambao sio raia wa Tanzania, wageni. Kwa sababu sisi tuko mpakani hapa, kuna raia wa Malawi ambao wanatoka maeneo ya Isongole, kuna raia wa Zambia ambao wanatoka mpaka wetu wa Tunduma. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba wanaoandikishwa ni raia wa Tanzania tu, na nimewapa semina na elimu na maelekezo wale ambao wanaenda kushughulika na hili zoezi kwamba at least kuna baadhi ya maswali ambao watafanya mahojiano na watu ili kujua kwamba huyu ni raia wa Tanzania au sio raia wa Tanzania. Nimewapa maelekezo au nimewapa elimu juu ya nani ni raia wa Tanzania na nani sio raia wa Tanzania. Kwa hiyo hayo yote ni kushirikiana na tunatoa rai kwa wananchi kwamba pale ambao watagundua kwamba wapo watu ambao wanajiandikisha ambao sio raia wa Tanzania, basi watoe taarifa kwenye idara ya uhamiaji ili tuweze kufanya upelelezi na uchunguzi kwa wale ambao sio raia wa Tanzania wasipate ile haki ya kuandikishwa kuwa wapiga kura. Kwa hiyo na sisi kama idara ya uhamiaji tunaendelea kufanya mazoezi mbalimbali na kutoa elimu kwa jamii ili jamii iwe na mwamko wa kuandikisha wale ambao ni raia wa Tanzania na kuwatambua ambao sio raia wa Tanzania wasijipenyeze katika kufanya kwa kusababisha hayo matatizo. Kuna wale ambao ni watoto ambao walizaliwa Tanzania, mmoja mzazi ni raia wa Tanzania na mwingine raia wa nje ya nchi. Wakishafikisha umri wa miaka 18, kama hawajakana uraia wa Tanzania, kama hawajakana uraia wa nchi hiyo, wao sio raia wa Tanzania, wao watakuwa ni nchi ya Zambia au watakuwa nchi ya Malawi. Kwa hiyo wale ambao wamekana uraia wa nchi ya Malawi ndio watabaki kuwa raia wa Tanzania baada ya kufikisha miaka 18, na ndio wana haki ya kuandikishwa kuwa wapiga kura katika daftari hili. Na vile vile kulikuwa na maswali ambayo yanauliza kwamba kuna baadhi ya watu ambao wameshaukana uraia wa Tanzania wanatakiwa watolewe kwenye daftari la wapiga kura. Kwa hiyo sisi kama idara ya uhamiaji tuna nakala zile za renunciation, nakala ya kukana uraia wa Tanzania. Kwa hiyo tutapeleka zile, kama kuna mtu ameukana, tutapeleka ile nakala ili yule mtu atolewe kwenye daftari la kupiga kura, kwa sababu hana haki tena ya kupiga kura kwa sababu ameshakana uraia wa Tanzania. Kwa hiyo kwa ufupi ndio hilo zoezi linaendelea. Kwa hiyo na tunatoa rai kwa viongozi mbalimbali, viongozi wa dini, viongozi wa mila, viongozi wa taasisi mbalimbali na hata watu mbalimbali ambao labda kuna makundi mbalimbali ya boda boda na makundi mbalimbali, tunaendelea kuwapa elimu ili katika kusaidia kuwaibua wale ambao sio raia wa Tanzania wasijiandikishe katika daftari la wapiga kura. Asante.